Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
E bwana, mwana HAS_BILLION, mahaba ya watoto kwa baba yao huaga hayapingiki. Na miongoni mwa vitu vikubwa zaidi ambavyo vimejitokeza ni mara baada ya Diamond Platnumz kuweza kushare na sisi baadhi ya video ambazo zinamuonesha akiwa na enjoy na watoto wake mara baada ya kuweza kutua Bongo Dar es Salaam, na ni miongoni pia mwa moment ambazo kama hujabahatika kuweza kuziona video, basi tazama hii video mwanzo hadi mwisho, kwa sababu hakuna kitu ambacho nimekiacha kwa ajili yako mwana HAS_BILLION. Na of course pia tumeunganisha picha kadhaa, video kadhaa ambazo zinamuonesha Princess Tiffah akiwa ameenda kwa sehemu ya gym ya baba yake, lakini pia Diamond Platnumz ameweza kushare na sisi namna ambavyo Tiffah alikuwa anapiga mazoezi kwa kutesti baadhi ya vitambo ama mitambo ambayo baba yake amekuwa akiitumia wakati wa kumaintain body ambayo tumekuwa tukiiona. By the way, tunajua kwamba Diamond Platnumz ametengeneza gym nyumbani kwake. Yaani ametengeneza eneo maalum kwa ajili ya mazoezi pale pale nyumbani kwake, na ni moja kati ya moment ambazo pia ningetamani uzifahamu ya kwamba nyumbani kwa Diamond Platnumz ameandaa eneo maalum kwa ajili ya mazoezi, na of course pia ameweza kufunga vifaa ambavyo vinatumika kwa ajili ya mazoezi ili kuhakikisha kwamba mazoezi yanafanyika kwa namna ambavyo yeye ameweza kujipanga. So Diamond Platnumz akaona isiwe case, kwani shingapi? Yaani kwani vipi? Yaani kwani vipi? Wacha mimi kwanza nisogeze kila kifaa ambacho nakihitaji kwa ajili ya kujenga mwili wangu kikae nyumbani kwangu, ambapo ndipo ambapo nitakuwa napatumia kwa ajili ya kuhakikisha kwamba nina gain ule muonekano ambao ninakuwa nautumia, lakini pia unamfanya Mama T aendelee kunipenda zaidi. So akawa amesogeza karibia kila kifaa ambacho alikuwa anakitamani kwa ajili ya mazoezi, akakiweka eneo la tukio. Nadhani unapoitazama hii video pia unaona vifaa vingi vingi ambavyo vinaonekana kwamba vyote vinatumika kwa ajili ya mazoezi. Na of course pia Princess Tiffah amekuwa kama mrembo wangu ambaye ananionyesha kila hatua ambayo amekuwa akiitumia. Ameenda sehemu ya kwanza nimeona, sehemu ya pili nimeona, sehemu ya tatu nimeona, na zote ni sehemu ambazo amekuwa akishare na sisi baadhi ya matukio ambayo amekuwa akiendelea baina yake yeye pamoja na babake. Na nilivyoyapata haya nikasema haya ni kwa ajili ya mwana HAS_BILLION kuweza kuyatambua namna ambavyo wao wamekuwa wakiishi. So that is a good time kwa ajili yako kuweza kutambua namna ambavyo maisha yao yamekuwa yakiendelea. Sasa Diamond bwana amekuwa ni sehemu ya watu ambao kiukweli kuna time ambayo unaweza kufikia tu ukajiuliza huyu jamaa ana moyo wa aina gani? Mbona ni miongoni mwa watu ambao wana upendo wa hali ya juu? Inakuwa vipi anakuwa na upendo wa design hii? Kwa nini anaonesha mahaba anapokuwa na watu wake? So ni miongoni mwa watu pia ambao amepata nafasi ya kuweza kuwa na upendo ule wenyewe anapokuwa na familia yake. Ameweza kutuonesha baadhi ya mazingira ambayo yeye pamoja na familia yake wamekuwa wakitembelea, lakini pia ameweza kuzipeleka familia zake, nikizungumzia mtoto wake mmoja, mtoto wake wa pili na Zari the Boss Lady, na pia wazazi wake kama familia nyingine pia, ambao wote kwa pamoja wanatengeneza the family. So ameweza pia kuwapeleka na kuwasogeza kwenye mambo mbalimbali ambayo amekuwa akiyafanya. Lakini miongoni mwa moment ambazo ameweza kushare na sisi, ameweza kumwanzishia Tiffah mazoezi yale madogo madogo, unajua. Anaamka anaenda kidogo anapasha viungo, anaamka anaenda kidogo na cheki hiki na hiki kimekaa vipi. So anakuwa anashare na sisi baadhi ya moment ambazo zinakuwa zinaendelea zaidi kwenye mitandao, na amekuwa miongoni mwa watu ambao amekuwa akishare na mimi pia nikasema hii ni moja kati ya story ambayo sina budi kuisogeza kwa mwana HAS_BILLION kuweza kutambua kile ambacho kinaendelea zaidi kwenye maisha yao, of course asubuhi, mchana pamoja na usiku. So Diamond Platnumz ameshare na sisi hilo, nikasema pia sina budi kuweza kulisogeza kwa ajili ya mwana HAS_BILLION. Na labda nisogezee kwa kuchambulia baadhi ya video au picha ambazo tayari ameshaziweka kwenye akaunti yake ya Instagram. Alitumia upande wa Insta story. Ukipata nafasi ya kuweza kuingia kwenye Insta story ya kwake, unaweza kukutana na hiki ambacho ninakuelekeza. Ukienda kwenye akaunti yake ya Insta story, ameweza kushare na sisi hivyo, na vyote ni kwa ajili ya kuhakikisha kwamba anawasogezea Watanzania yale mahaba ambayo ameyaweka kwa ajili ya mtoto wake. Cha kwanza kabisa, Diamond Platnumz na yeye amebahatika kuweza kushare na sisi baadhi ya vitu ambavyo vimejitokeza ndani kwake ama nyumbani kwake kama sehemu ya mabadiliko. Ameweza kuposti akasema, learn this from these pictures, we are Simba and they are younger, but we are one beautiful family. Mpira ni burudani, mpira ni faraja.
Ila mshukuruni refa, akamtagi Uncle Shamte, then akamtagi pia Bibi Sandra kama sehemu ya vitu ambavyo vimejitokeza kwa upande wake na akaamua kuvishare na wana HAS_BILLION. So ni moment ambazo pia nimeweza kuziona nikasema pia ni moment ambazo hatuna budi kuweza kuziweka kwa ajili ya wana HAS_BILLION. Lakini pia mwana HAS_BILLION hauna budi kufahamu ya kwamba kwa sasa hivi wamekuwa wakishare baadhi ya moments nyingi. Kwa mfano mwanzoni tuliweza tukawaona wakiwa kwenye swimming pool, yani wamefika tu Dar es Salaam Tanzania mara baada ya kuweza kutoka nje South Africa, wakawa wameenda na baba yao kuweza kuogelea kwenye swimming pool. Yani ilikuwa ni moja kati ya moment ambazo nilipoziona kwa mara ya kwanza nilisema haya mahaba bwana, haya mahaba hayana budi kuendelea kuwa hivi, hawana budi kuendelea kufahamishana hivi, hawana budi kuweza kuyaweka fresh zaidi hivi ili aweze kuendelea. Lakini pia mara baada ya kuweza kushare na sisi video hizi ambazo zinamuonesha Tiffah akiwa yuko gym, imekuwa ni moja kati ya moments ambazo pia nimezifurahia kwa sababu unajua furaha ya mtoto anayejua ni baba yake. Yaani mtoto akiwa na furaha kubwa sana, baba yake anakuwa anajua kabisa mwanangu leo mambo ni moto. Lakini pia pale ambapo inajitokeza labda mtoto hana furaha, unaweza kumuuliza mama yake pia akwambia da, anasononeka kwa namna moja ama nyingine. So Diamond Platnumz yeye amechagua kuweza kuijenga furaha kwa ajili ya watoto wake, na anashare na sisi pia his moments ambazo anazipitia kwa ajili ya familia yake. Na of course kwa upande wangu mara baada ya kuweza kuziona ningesema hizi ni kwa ajili ya wana HAS_BILLION kuweza kutambua pia kile ambacho kinaendelea, na hiyo ndio moment ambayo inaendelea kwa upande wao, wanazidi kutuonesha ni kwa namna gani ambavyo wana mahaba ya hali ya juu ambayo wanaendelea nayo in one way or another. Kazi yangu nishakwambia mwanzoni kabisa ni kuhakikisha kwamba nakusogezea update ambazo zinaendelea kujitokeza masaa 24, lakini pia na siku zote 7 za wiki. Pale ambapo nakuwa nimeipata update, wewe kama sehemu ya wana HAS_BILLION kuwa na amani kabisa kwamba hiyo update ni lazima itakufikia masaa yote 24, na kama hujaiona tegemea kuiona anytime t, lakini usipate shida, ili uweze kuiona kirahisi hakikisha umebonyeza button ambayo imeandikwa subscribe, umebonyeza pia alama kikengele ambacho kinajitokeza mara baada ya kusubscribe. Yani ukisha subscribe kitakuja kikengele, kibonyeze na chenyewe ili usije ukasahau, na hapo unakuwa umejihakikisha 100% kuzipokea update ambazo unakuwa unazisogeza kwa ajili yako. So endelea kwa sehemu ya HAS_BILLION, na yangu kazi ni hiyo, kuhakikisha kwamba hakuna habari ambayo inakupita masaa 24 nazo siku zote 7 za wiki. Nikutakia time njema. I'm out.
Usisahau kusubscribe, kulike